And speaking in Kikuyu after his earlier presser, Gachagua launched a scathing attack on President William Ruto over the goons menace. Gachagua says he had warned President Ruto that goons could plunge the country into anarchy. He says what President Ruto experienced in Emurua Dikirr today is what opposition leaders encounter in their rallies. KTN's Daniel Kariuki with that story.
After his previous meeting was rocked by chaos, DCP leader Rigathi Gachagua returned to Kikuyu once again today. The day coincided with President Ruto's reprimanding leaders during his tour of Emurua Dikirr in Narok County, where rival factions and hired goons clashed, leading to several people being injured using arrows. This was just before he arrived at the venue.
Wewe Kasongo umeleta mambo ya goons, wamehangaisha watu hapa mlimani. Nilikuambia goons, hata wewe watakula wewe. Leo katika Emurua Dikirr kwa Kipsigis, goons wamekuja mkutano yako, wanapiga watu wengine, kwa sababu nilikuambia huna control ya goons. Ukileta goons watakuja kuumiza mpaka wewe na watu wenu.
Leo umeona Wakikuyu wamekuwa werevu hapa Kikuyu. Leo vijana walipatiwa pesa wakuja watupiga, wakasema wamekula fea, wakasema hawezi piga Rigathi Gachagua, wakasema hawezi piga Riggy G, wakasema hawezi piga Karungo Thang'wa, na pesa yako imekuliwa na mambo bado.
Na tunauliza wewe Kasongo, kwani hausikizangi Murkomen? Wewe hausikizangi Murkomen? Si Murkomen alikuambia ukisikia kuna goons unaenda kufanya nini? Wewe ulienda kufanya nini?
Gachagua blamed President Ruto for failing to tame goons.
Lakini hapa mlimani nataka nitangaze na nifurahi, vijana ya Kikuyu mumesema hapa hamtakubali goons kupiga watu.
Bado ile kitabu tunasoma inaitwa Ol Kalou chapter 1 verses 1.
Wewe msaliti Kimani Ichung'wah.
Kikuyu MP Kimani Ichung'wah found himself on the receiving end as the DCP leaders called for his removal from office. They accused him of being the biggest traitor who allegedly organized chaos to stop Gachagua from touring Kikuyu constituency.
Msaliti wa jamii yetu mkubwa katika Jamhuri ya Kenya ni huyu mjumbe Kimani Ichung'wah, ni msaliti wa jamii yetu. Wewe Kasongo, shida yetu na wewe ni kutumia Kimani Ichung'wah kuharibu mali ya watu ya Kikuyu, na tuko na shida na wewe.
Unajua huyu mtu anaitwa William Ruto amekaa akidanganywa na viongozi wa hapa, wakiongozwa na mbunge ndio anadanganya hapa iko watu yake.
Mimi ninaenda kuongea na viongozi wa mkoa wa Magharibi kwamba tuchukue kijana wetu Edwin Sifuna akuje ashikane na Riggy G, tumalize story mapema. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Mnataka niongee na Sifuna wafanye kazi na Riggy G?
With the DCP leader headed for a United States tour, focus will be shifting to the rest of the opposition leaders on how they are going to keep the government in check. Daniel Kariuki, KTN, in Kikuyu, Kiambu County.